Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.
Kufanya ziara ya kutembelea kwenye barabara ya Wete, Chake Wete, ambayo ina urefu wa kilomita 22.2, lakini barabara hii leo tumeliangalia eneo la mjini ambalo serikali tayari tumeshalipa fidia, lakini katika maeneo haya tulikuwa pia tunawashauri wananchi, ilikuwa kama tunatoa notice kwa leo, na tulikuwa tunawataka kuondosha vibanda ambavyo viko karibu na barabara na vile ambavyo wafanyabiashara wanasogea karibu na barabara ambayo ni ya kupita vyombo vya moto. Kwa hiyo kama wizara tumeona iko haja kwanza ya kutoa notice kwa maana ya kuwatembelea, kuwapa taarifa ili waweze kujiandaa wale wote ambao wako ndani ya hifadhi ya barabara na wanafanya shughuli zao za biashara katika maeneo ya hifadhi ya barabara ili waweze kuondosha shughuli zao za kibiashara na kupeleka kwenye maeneo mengine. Kama wizara tumetoa wiki moja kwa wafanyabiashara hawa wote ili waweze kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa na wao pia kwao yako salama katika kuendeleza na kuendelea na shughuli zao za kibiashara. Lakini kwa wale ambao nyumba zao tayari zimeshalipa fidia na muda umeshakuwa mkubwa, tumetaka wavunje wenyewe, waondoshe. Lakini baadhi yake tumegundua wapo wananchi ambao wamelipwa fidia ndani ya eneo lile lile ambalo wakalipwa fidia na serikali, anaendeleza ujenzi wa nyumba katika eneo hilo. Watu hao tumewataka nyumba hizo wavunje wenyewe. Iwapo itakapotokezea kama hawakuvunja nyumba hizo, serikali mara moja itachukua hatua ya kuzivunja na bila ya kulipwa fidia ya aina yoyote kwenye maeneo hayo.
Kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.